Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube, masuala ya kuedit pamoja na kufahamu new info zinazoendelea kutokea kila siku. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikwambie tu hivi, unafahamu kwamba katika Google Chrome kuna protection ya hali ya juu? Wapo ambao wanasema Google haina ulinzi wa uhakika, ina tabia ya kuchukua taarifa zako, location yako, au akishika simu yako pindi anapotaka kuangalia vitu gani ambavyo una login, basi anaweza akapata access hiyo. Sasa kuna njia ambayo Google wameweka katika Google Chrome pindi unapotaka kusearch vitu vyako, kulog in na kufanya shughuli zozote zile, uwe na protection ya hali ya juu, ikiwemo restriction ya kuscreenshot, restriction ya kuvideo recording hiyo eneo, pamoja na restriction mbalimbali, usiweze kuona chochote pindi utakapoingia katika hiyo sehemu. Na hata utakapokuwa una search vitu vyako, basi ujihakikishie kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaviona. Hii option ipo katika Google Chrome kama nilivyokuambia. Ukiingia katika simu yako, tafuta faili la Google Chrome. Baada ya kuingia katika Google Chrome, nenda hapo juu katika vidoti vitatu upande wa kulia, bonyeza. Katika mtiririko wa hizo option hapo utaona sehemu imeandikwa New Incognito Tab. Ukibonyeza hapo automatically itakuonyesha restriction ambayo ipo eneo hilo. Mtu ambaye atakuwa na screenshot au ku screen record itakataa kabisa hiyo picha kuonyesha, lakini wewe mwenyewe utakuwa unaendelea kufanya vitu vyako kama unavyofanya ukiwa una search kwenye upande wa Chrome kawaida. Kwa uta search vitu vyako, utaendelea ku download, ku view kila kitu ambacho unakihitaji katika eneo hilo. Lakini kwa mtu ambaye anataka kuchukua picha au kuchukua kitu chochote au atakapoingia akiwa na lengo lolote lile, basi itakuwa ina protect kwa njia hiyo hapo.
Utazuia cookies ambazo zinagenerate pindi utakapokuwa unaingia katika websites mbalimbali zinazokuwa zinapelekea labda simu yako kuhakiwa na mambo mengine. Kwa hiyo hii incognito itakuwa inafanya kazi kama hiyo.
Baada ya kumaliza shughuli zako hapo, sasa ukitoka eneo hilo hapo, incognito tab itakuwa inaendelea kurani. Endapo mtu atashika simu yako na atakapoendelea kutaka kufanya chochote kile, basi incognito itakuwa inaendelea kuweka protection. Lakini ukitaka sasa kuondoa incognito au kuexit kutoka katika eneo hilo kurudi katika Google Chrome yako ya kawaida, utaiona hapo juu incognito ikiwa inaendelea kuonyesha hiyo logo yake na ikiwa inaendelea kuprotect. Unachotakiwa kufanya ni kuscroll sehemu ya quick setting, hapo utaona hiyo option na kisha utai exit, na hapo utakuwa sasa umeondoa incognito katika kuendelea kurani kwenye simu yako, na simu yako itarudi katika hali ya kawaida. Unaweza kuitumia ili kusaidia kuweka protection katika searching zako. Yes, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata videos nyingi pamoja na content zinazohusu masuala ya teknolojia. Endelea kuenjoy.